Ilikuwa rahisi kwangu na namshukuru Mungu kwa ile nafasi ya mimi kuweza kuondoka, kuingia mitini kwenda mtoni, kwa sababu unajua vita za wakati ule na game letu sio mambo ya kubaniana, mtu tu anakaa anaagiza nyimbo zako zisipigwe redioni, sio redio yake. Mtu anakuwa na influence, anaagiza nyimbo zako zisipigwe redio zote, which means mpaka promoter wanaanza kukuogopa. Kwa hiyo mimi nikawa nikipambana, nikiona maji yamezidi na kula zangu tiketi mtoni. Nikifika mtoni nitakachofanya iwe nitabeba boksi, nitapiga mitikasi, nitafanya nini. Lakini unanikuta mtoni nimetulia na address yangu na kagari kangu pale, naishi kama kawaida mwaka, naandika nyimbo zangu, nikirudi Majani uko wapi, na rekodi na wachapa na wanakuita Sugu, mnanyanyuka, napiga concert Diamond Jubilee, nafanya moja mbili tatu, mkikasirika tena, mkianza kunibana tena, na sepa zena mtoni. Was good. Na ile ilinisaidia nini? Kuwa na option. Unajua mna kitu kizuri kama binadamu kuwa na option. Kwa sababu usipokuwa na option ndio unakuwa cornered. Sasa ndio maana washikaji wengi wakati ule mziki ulipowabana, expectations zao zilipokandamizwa, wakabanwa na kona ya kuingia kwenye madawa ya kulevya. Sasa ile mimi kwa sababu nilikuwa na option, ukinibana sana option. Kuna wakati mimi nilikuwa nakaa Bongo lakini na return ya America ticket. Yani unajua baada ya kuwa na return ticket ya niko America niwe na return ticket ya Bongo, na kwa niko Bongo lakini na return ticket ya kurudi America.
America, yeah.
Na always nilikuwa siwezi kukubali nikae Bongo sina visa ya nchi yote ya Ulaya. Kuwa katika hiyo hali nilikuwa nakuwa nervous.